Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye darasa la leo. Na darasa la leo tunaenda kuangalia maswali matano ambayo yafaa wewe mwanamke, I mean wewe mwanaume, muulize mume wako yule ambaye anajifanya amekupenda, anajifanya sasa yeye ndo kadata kwa ajili yako. Anajifanya sasa yani haelewi maisha yanatoka kulia au kushoto, amedata kwako. Na ukimwangalia macho yenyewe yanaonesha kwamba oh my God, jinsi alivyoyaweka, unasema huyu kweli kanielewa. Lakini je, ni ukweli au kuna kitu ndani yake anatengeneza ile maski ili kama mtego wa kutaka akudake, akufanyie kitu anachokihitaji, alafu akuache njia panda. Muulize haya maswali yule anayekuja kwako eti mimi nataka nikuoe, nikupeleke nyumbani na nikutambulishe kwa wazazi ili mwisho wa mwisho tujenge familia na tuzae watoto. Sasa hayo maneno yanakuwaga matamu kwamba unaambiwa hayo maneno, lakini je, hayo maneno yana uhalisia, yana ukweli? Kweli nia ya ndani ya yule mtu anayekuja kwako, nia ya yule mwanaume anayekuja kukutongoza na kukupa hayo maneno matamu, je, nia yake ni njema? Utajuaje? Ningependa muulize haya maswali, na haya maswali akiyajibu kwa ufasaha, basi mpe tiki, mkubalie. Lakini asipoyajibu ukatae. Lakini angalizo lingine, hata kama ameyajibu kwa usahihi, lakini akikwambiaje, basi inabidi tufanye kabla ya kukuweka kwenye ndoa. Kataa, kwa sababu anataka akuchezee, akuharibie maisha, akudhalilishe, na mwisho wa mwisho atakuacha njia panda. Lakini jambo la tatu ni yale mambo yote ayathibitishe kwa vitendo, akuoneshe wazi wazi na live. Akiwa anayaficha akaanza kuleta story na mbwembwe nyingi kuliko vitendo, jua huyo ni mzugaji ila sio mwoaji. Basi tuende moja kwa moja, maswali gani hasa muulize huyo mwanaume ambaye amekuja kwa swage kama zo, oh my, you know my dear, I love you, when I see you I see the bright shining star, nini nini. Atazungumza maneno mengi matamu, lakini je, nia yake ni ipi? Ijue nia yake kwa haya maswali. Swali la kwanza kabisa muulize, hivi wewe umenitamani au umenipenda? Inawezekana hizo swag zote zimekuja tu baada ya kuangalia umbile lako, baada ya kuangalia labda ni mtu wa kuvaa mavazi fulani ya kutega tega. Basi kwa sababu amekuangalia, amevutiwa na wewe, amekutamani, basi anakuja na swag ili ukubali. Akikwambia sasa twende tukafanye jambo, ili iwe ni rahisi, kwa sababu nahisi huyu sasa amesha data kwangu. Kwa hiyo akishakwambia yes, nimekupenda, na utamwambia sasa umependa nini kwangu? Kuna vitu atataja. Mwanaume ambaye yuko makini hawezi akakwambia nimependa sijui umbile lako, nimependa sijui kucha zako, nimependa. Yeye atakwambia labda nimependa jinsi unavyojiweka kama mwanaume, mwanamke ambaye ni super, ambaye ana malengo ya kufanikisha jambo, mwenye ndoto na maono ya kuja kuwa ni mke bora ambaye watoto wakilelewa kwenye mikono yake basi watakuwa ni watu wa thamani. Ni sawa, ni maneno matamu, ni mazuri, lakini je, utayathibitishaje? Mwambie hayo yote uliyoyazungumza nimeyapenda, nimeyafurahia na nimeyakubali, lakini nataka niyaone ukiyafanya kwa vitendo, sio maneno maneno tu. Swali la pili muulize hivi, je, kwa nini umenipenda mimi? Kwa nini umenitanguliza mimi? Kwa nini umenipa thamani mimi, wala sio mwanamke mwingine? Ina maana wanawake wako wengi sana, ninawaona, na wengine ni warembo kuliko mimi, wengine ni wazuri, wana kazi nzuri, wana maisha mazuri kuliko mimi. Sasa kwa nini umenichagua mimi? Inawezekana ataanza kusema, oh, kati ya wale wote, yani nimepigwa upofu kote, mimi nakuona wewe tu. Ni maneno mazuri, atakuambia, atakusifia, atakupamba ule mpambo ambao kwa kweli usipokuwa makini utalewa na zile sifa. Lakini mwisho wa mwisho muulize hivi, hayo unayoyaongea una uhakika gani kwamba ni kweli umenipenda mimi tu, hauna wapenzi wengine? Na iwezekana atakwambia ana uhakika kwa sababu kwanza nikikupa simu yangu utaangalia hakuna message wala namba ya mpenzi mwingine. Ukifuatilia maisha yangu hutoweza kunikuta kwamba na historia ya kuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ni maneno ambayo atataka kuthibitishie kwamba amekupenda wewe tu. Ukiangalia ni mimi nitaweza kupeleka, nikutambulishe, nikupeleke kila mahali na hakika utajulikana na hata kwa marafiki, kwa nyumbani na kila mahali. Ni sawa, ni jambo jema.
Ni jambo jema. Kwa ukishasikiliza hivyo amefanya hayo yote, lakini mwambie ni sawa tupendane, unipende, lakini haupati nyama robo, upati nyama kilo au upati nyama nusu kilo, mpaka ng'ombe mzima. Na hayo nataka utayathibitisha kwa vitendo siku tukiingia kwenye ndoa. Lakini kabla ya ndoa hatutofanya jambo lolote, mweke wazi. Lakini swali la tatu ambalo muulize huyo mwanaume ambaye anakutongoza tongoza na anahitaji mahusiano na wewe na anakutaka kwa udi na uvumba, muulize hivi: je, ulishawahi kusalitiwa au kutendwa kabla? Ulishawahi kupitia hali fulani ya kusalitiwa au ulishawahi kupitia hali fulani ya kukataliwa na wapenzi? Na ukishamuona ni mwanaume akakwambia ndio nilishawahi, basi jua ukiingia kwake hapo atataka kwanza atendewe vilivyo vizuri. Tofauti na hapo ukienda ndivyo sivyo, au kufanya kosa kidogo tu atasema huyu ndo wale wale, basi atakunyanyasa, atakutesa, atakuumiza, atakuhangaisha na maisha yako, wenda ujute kwa nini umemfahamu huyo mwanaume. Lakini yule ambaye atakwambia mimi sijawahi, jua huyu yawezekana hana yale maumivu ya mapenzi. Hamna kitu kinauma kama yale maumivu ya mapenzi, yani yana peni zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo unapokuwa una maumivu, ina maana unataka uwalipizie wapenzi, unataka ufanye jambo ambalo atajutia yule mpenzi wako hata kama ni mpya, ili kulipa kisasi kwa yule mtu ambaye aliondoka au alikusaliti. Kwa hiyo zingatia hichi kitu. Kama alishawahi, oh my God, kuwa makini naye, nenda naye kwa step, uweze kusoma kila alama na ili uweze kujua kwamba hakika atakupenda kwa dhati. Lakini jambo la nne la kumuuliza, muulize, je, unatambua thamani yangu kama mwanamke? Unatambua heshima yangu kwako? Unatambua mimi unaniona kama nani? Yeye yawezekana atakwambia mimi nakuona kama mwanamke wa ndoto yangu, nakuona kama mwanamke ambaye ana heshima, nitamtunza, nitamjali, nitamthamini na nitampa kitu chochote anachokihitaji. Inawezekana akupromise hata kujengea nyumba au gorofa mbinguni. Inawezekana akupromise kukutengenezea hata mapipa ya maziwa kuwa yanakuja kwenye nyumba yako. Inawezekana akuahidi kuwa kila mara akitaka kupeleka sehemu atakubeba mgongoni. Atakuahidi mambo mengi sana, na mengine yatakuwa hata uwezekano atatengeneza ni picha ambayo hata uhalisia haupo. Hayo ni mambo mazuri, yanakupa furaha, yanakuchangamsha, yanakupa ile munkari ya kutaka kuwa naye. Lakini je, utawezaje kujua kwamba zile promise ni kweli? Kuna video ambayo tulishatoa ya kuonesha kwamba utagunduaje kama mwanaume zile promise anazokupa ni za kweli. Kwa hiyo mwambie hayo yote nitataka niyathibitishe na uyafanye, niyaone na niyashuhudie kwa macho yangu, ili akianza kufanya wewe utakuwa unasoma zile alama za nyakati. Ukiona haendi sawa na zile promise zake, na maana ujue hata mkiingia kwenye mahusiano atakuwa ni mwongo, atakuwa ni lagai, atakudanganya, anachepuka wazi wazi, unamuona na anasema mimi sijachepuka. Anafanya kosa hili hapa kabisa, unaliona, anakuambia mimi sio mimi. Inawezekana ni kitu kingine kimekuja kimefanya kisichoonekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko titi titi, anacheza cheza, ana mbwembwe mbwembwe nyingi. Sasa huyo kuwa makini naye, mwambie haya yote unayoyasema ninayahitaji niyaone live kwa macho yangu, sio hata kusimuliwa. Haya maneno siku zote hayavunji mfupa. Lakini jambo la tano, swali hili muulize tena kwa kumkazia macho. Usimwonee huruma, kwa sababu ukimwonea huruma, ukijichanganya pale mwanzo mwanzoni, itakuwa ni tatizo kwako, kwa sababu ukishakolea na ukishazama kutoka inakuwaga ni mbinde na ni changamoto, utaumizwa, utateswa kwenye mahusiano we ambayo yatakuwa sio mazuri. Ni mwambie, je, una malengo gani na mimi? Na kama haya mahusiano yakiendelea, je, yatakuwa ni mahusiano ya aina gani? Kwa sababu lazima ujenge ile picha halisi ya kile kitu unachoenda kuingia. Usipokuwa na picha halisi ya kile kitu unachotaka kuingia, hata ukiingia ina maana utakuwa ni kama uko gizani. Lazima uelewe, je, ni mwanaume ambaye analenga, ana misimamo gani kwanza kwenye maisha? Ni mwanaume ambaye ana mitazamo gani kwenye maisha? Ni mwanaume ambaye ana falsafa gani kwenye maisha? Ni mwanaume ambaye ana maono gani ya mbeleni kwenye maisha? Inawezekana ni mwanaume ambaye hana maono. Kwa hiyo ukijichanganya tu Kumbuka mnaenda kula ugali maharage kila siku mpaka mnatoweka hapa duniani. Au unashangaa wewe ni wakufia matatizo chungu nzima na kwenda kubembeleza na kuomba misaada kila mahali usipokuwa makini. Kwa hiyo lazima uwe umeshajua mwanaume nayeenda kuanzisha naye, nayeenda kuingia naye kwenye mahusiano ni mtu wa sampuli gani, ana maono gani, ana mitazamo gani, ana maono gani, ana future gani ya hapo mbeleni. Kumbuka wanaume wengi yawezekana aje kwa approach, yawezekana ameazima gari la mtu, ameazima nguo za mtu, yawezekana amekuja ku approach, amepewa sound na watu ili aje akalili akupe maneno uyaelewe na aishi maisha ya feki ili awe anakuficha kila jambo. Kwa hiyo usipoweza kutumia ufahamu wa hali ya juu na kumuuliza wazi na live ili akuthibitishie maono yenu, ndoto zenu zitakuwa zipi, atajenga nyumba au hatajenga nyumba, mtaishia kwenye kupanga. Je, ataboresha maisha au mtaishi ni maskini wa kutupwa? Je, mna mpango wa kuzaa watoto wangapi? Ni mtu ambaye anaweza kubajeti namna ya kupata watoto sahihi na kuwatunza na kuwalea, au atakuwa anabwaga watoto alafu anawatelekeza? Kwa hiyo lazima ujue vizuri malengo yake ya mbeleni ili usije ukasumbuka. Na wewe angalia, je, atakutengenezea malengo gani kwenye maisha yako ya mbeleni? Je, analenga upate kazi au ni mwanamke wa nyumbani tu ambaye hafanyi kazi yoyote? Je, uwe ni mwanamke ambaye amebrandiwa na heshima mtaani au uje ni mtu ambaye wakuja kushushwa na kuanza kutawaliwa kibabe? Lazima elewa vizuri haya mambo, usije ukakumbuka kuvuta shuka kumesha kucha. Kumbuka, kumbuka, majuto huwa ni mjukuu. Asante sana, nawapenda sana. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe, subscribe, like, share na comment, na uhakika maisha yako hayotoona hali fulani ya kutoridhishwa na kile kitu ambacho tutakuwa tunawapatia kila siku ya Mungu. Na tumejipanga kuwapa vitu bora ambavyo vitaboresha maisha yenu, nyota zenu zitang'aa na mtazidi kuwa wa thamani kila kukicha, na mtaheshimika kila mahali kama familia, kama wapenzi, na mtakubaliana, mtathaminiana na mtakuwa ni namba moja hapa duniani. Asante sana.